Lakini anafanya kazi zote, anasoma, anatembea, anapika, anafanya kila kitu. Lakini nionyeshe mama wa mjini mwenye miaka 80 kama anaweza kufanya chochote. Tunakula sumu, tunaishi kwa sumu, lakini hatuziondoi mwilini. Mtu anakunywa dawa ya sukari miaka 10, lakini hajawahi kuiondoa mwilini ile sumu. Huu ndio mwani. Mwani unatoka baharini ukiwa na mwonekano huu. Unatoka kwanza ukiwa kama makonokono, mlenda mlenda. Ukishatoka baharini unaenda kuanikwa kwenye kitu kama wavu. Unadondoka yale maji, unabaki na chumvi yake. Huu una chumvi na una shombo. Hapa nimeushika, lakini nahisi kuna watu karibu wanasikia. Labda nimuonyeshe katibu hapa. Hebu unuse baba. Unanukia nini?
Kama samaki vile.
Kama samaki wa baharini. Tukishaupata tunauandaa kitaalamu kabisa. Unakaushwa. Huu umekaushwa. Na ulivyokamaliza kukaushwa, tunachokifanya, una uwezo wa kuwa nao ukiwa hivi na ukauloweka, ukarudi kwenye ile hali yake ya kama mlenda, ukausaga, ukala. Kwa hiyo sisi tukisha ukausha hivi, kwa sababu tunausambaza sehemu nyingi, hatuwezi kusambaza ukiwa hivi. Sisi tunatengeneza hapa na tunauza Marekani, tunauza Zanzibar, tunauza mikoa yote. Lakini kinachonisikitisha ni kwamba mkoa wa Mwanza hakuna kabisa watu wanaotumia mwani. Hawajui faida, au yawezekana hamjawahi kukutana nao. Kwa hiyo tukisha utengeneza unakuwa kwenye poda. Unaona hii poda? Nikisema ni uloweke, uweke ndani ya friji, uanze kutumia kidogo kidogo kidogo, hii ni lita 6. Lita 6. Kwa hiyo unaweka, unaanza kuchota, unakula. Unachota, unakula. Unakula kutokana na unakula kwa sababu ya nini? Ukila kwa sababu ya kupunguza mafuta,